Mmeona sasa? Mmeona dokta? Yaani hakuna haja hivi vikao kila siku. Mimi narudia kuzungumza kitu ni kile kile. Eh? Tunarudia kupima, tunapima nini sasa? Hali ya kuwa tayari tatizo limeshajulikana dokta. Hivi hata wewe hutaki kuja hapa kila siku kupima pima? Eh? Yaani mtu anakuja kama unakuja kupima ng'ombe, yaani unatafuta mimba ya binadamu kwenye mwili wa ng'ombe. Eti ujauzito wa mwanadamu unaweza kupata kwenye mwili wa ng'ombe? Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi narudia kusema tena, mimi sina matatizo yoyote. Mimi nafikiri tayari dhahiri vipimo vimeonyesha. Tumetoka kupima, huu sasa hivi ni mwezi wa 6 tunapima. Hakuna kitu. Hakuna mrejesho wowote ule. Hata matumaini pia hamna. Kuna nini? Kuna nini sasa?
Unajua bwana Neli, haya sio maneno mazuri ya kumwambia mke wako. Sio maneno mazuri kabisa. Mimi kikubwa cha kukwambia bwana Neli, yaani ni kumwambia Mungu mke tu na kumpa motisha. Ukimtinga wewe, nani atakuwa karibu yake sasa? Eti bwana Neli, sio maneno mazuri kabisa. Naomba tu mtie mkeo moyo.
Kaka, sio kumtia moyo tu. Mimi moyo nimemtia sana. Mpaka kumtia mimba mimi pia nimeshamtia sana, lakini tatizo hashiki mimba. Hilo ndo tatizo dokta. Mimi sijui hata nashindwa hata kuelewa maya yake sijui kapeleka wapi jamani. Mama, ulipokuwa mdogo au labda ulipofikisha umri fulani maya yako yote ulikuwa unalia chipsi, labda ulikuwa unauzia wale wauza nini sijui nini. Eti mbona nashindwa kukuelewa sasa? Kwa sababu hii ni aibu, hii ni fedheha dokta. Mfikiria labda kwa mfano ndugu yangu. Nisione labda mimi Neli naongea sana labda nini, hapana. Mimi nachohitaji mimi ni mtoto dokta. Niko kipindi gani ambacho tupo humu ndani naishi na huyo mwanamke? Ipi furaha ya ndoa kaka? Eh? Ipi furaha ya mimi kuwa kama mwanaume ndani ya nyumba? Furaha ya ndoa brother, ndani mkishaishi kwa muda fulani, kitu kikubwa kinachohitajika au watu wanachokitarajia kukiona kutoka kwetu ni mtoto. Lakini hebu fikiria tumekaa kwa muda gani mpaka sasa hivi? Hakuna cha mtoto, kuna cha nini? Yaani tupo tupo kila siku ni propaganda, ni story, ni hivi na pale. Kuna nini sasa?
Kila alfajiri naamka mapema, takwa mtana tafuta riziki tena, makopo mabegani, jua lanichoma, lakini moyo wangu bado haujakatika. Watoto wanangoja nipeleke chakula nyumbani, hakuna cha ziada mezani kula. Nikipita watu wengine wanacheka, hawajui mzigo ninaubeba. Machozi yananitoka kimya kimya, lakini naificha huzuni ya dunia. Nimeanguka mara nyingi njiani, bado nasimama kwa nguvu moyoni. Muuza makopo, muuza makopo,
Maya, Maya,
muuza makopo,
Maya, Maya, una shida gani Maya? Wewe, Maya.
muuza makopo,
Hebu amka kwanza. Mungu wangu. Maya, Maya.
muuza makopo, napambana kila siku.
Maya, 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 kakako yuko wapi? Alvin! Alvin! Ah, wewe. Maya, hebu amka Maya, Maya. Maya, una shida gani? Maya, shida nini? Nini? Ah, kakako yuko wapi? Kaka yuko wapi? Eh? Mungu wangu.
Kwenye giza la maisha bado natafuta mwanga wa kweli, nikianguka nainuka tena kwa imani, najua kesho yangu itakuwa bora zaidi.
Ngoja nikachukua usafiri nipeleke hospitali, nakuja.
Mvua ikinyesha bado nipo barabarani, nikikusanya makopo kwenye kona za.
Unajua alivyotoka mke wangu tu nikipata nafasi ya kuja huko. Kwa hiyo kuna muda naona kama vile ni bahati kubwa sana kwangu, kwa sababu ile furaha ambayo nilikuwa nahitaji, japokuwa sio kwa asilimia zote,
Lakini kwa usehemu fulani hivi naipata kutoka kwako.
Unajua siku zote mimi nipo kwa ajili yako eh? Na hiyo nafasi ya mke wako akiwa anatoka unakuja kwangu, yaani mimi natamani iwe kila siku. Natamani mke wako na wewe anatoka kila siku ili upate nafasi ya kuja kwangu.
Ni sawa. Ni sawa unachokizungumza. Lakini ombi langu kwako bado litabaki kuwa lile lile. Najua unajua furaha yangu mimi ni ipi, au ni ipi hitaji la moyo wangu. Mimi nahitaji mtoto. Na kwa nini still bado nakuwa hapa? Ni kwa nini muda naopata nakuja kumaliza kwako? Ni kwa sababu nahitaji mtoto mimi. Najitahidi sana nikupe muda, kwa sababu yani yule mwanamke nyumbani nimeshampa muda, yani nimempa kila kitu wangu, lakini bado anashindwa kulijali hilo. Mtu nalala naye usiku kucha, eh? Nalala naye wiki nzima, nalala naye mwezi mzima, nimelala naye sasa hivi ni mwaka mzima, lakini hakuna matunda yoyote yale. Ete, mimi akili yangu, moyo wangu, hisia zangu, kila kitu changu mimi kinanisukuma kwako. Mimi naamini kabisa kwa 100% wewe unanizalia.
Yaani kwenye hilo swala la kukuzalia, yaani ondoa wasiwasi kabisa. Kizazi changu kiko open kwa ajili yako. Na nataka hilo swala la kuanza kutafuta mtoto tulianze sasa. Yaani hakikisha unafanya njia yoyote ile tusicheleweshe hili swala. Sijui unanielewa? Na nataka nikufanyie vitu ambavyo huyu mwanamke wako ameshindwa kuvifanya. Yes, ameshindwa kujua majukumu yake kama mke. Sasa mimi nitayaonyesha kwako.
Ni kweli, hata mimi naamini hivyo. Maana sio kujituma huko. Anachanganya mwenzio mimi. Acha tu.
Yaani ndio mambo ambayo wanaume wanatakiwa kufanyiwa. Sasa ni mwanamke gani ambaye unaondoka kwako asubuhi, unarudi usiku? Hujui kama mwanaume wako amekula, hujui mwanaume wako anaendeleaje. Sasa kwa nini asiende kwa watu wengine ambao wanavipata hivyo vitu ambavyo anakuwa anavikosa?
Hebu achana na mimi, sitaki tumzungumzie. Tuendelee bana, si ndio? Mimi nataka tena bana.
Ah, ila wewe uchoki.
Jua alfajiri limeshamiri, mtaani toka na mbili, katikati kapuni mimi oh. Roba langu mabegani, barabarani na zurura tu mtaani, nisokuwa na thamani mimi, aibu yenu nyinyi kwangu ndo riziki yangu, inifayo mimi anipaga Mola wangu. Aibu yenu nyinyi kwangu ndo riziki yangu, inifayo mimi anipaga Mola. Oh. Sikumbuki lini nimeshiba kushinda njaa kawaida, usichukure barida we haya wewe. Sikumbuki lini nimeshiba kushinda njaa kawaida, usichukure barida we haya wewe. Kula kwangu mpaka nichomwe na jua, riziki yangu jua ninapoishia. Kula kwangu mpaka chomwe na jua, riziki.
Muuza makopo, muuza makopo, inauma. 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 Masikini dada yangu, masikini rafiki yangu, yeye ndiyo ndugu yangu mimi. Masikini dada yangu, masikini rafiki yangu, yeye ndiyo ndugu yangu mimi. Tatizo moyo ndo unamsumbua, tatizo moyo, shida ni moyo.
Sikujua kuwa Maya anaumwa ugonjwa mkubwa hivi. Unajua, nilipita kuwasalimia hapa, nikamkuta akiwa amedondoka amezidiwa. Nilipagawa sana, nikamchukua nikampeleka hospitali. Lakini huko hospitali majibu niliyopewa kuhusu ugonjwa wake ndio amenishtua zaidi. Alvin, unajua sasa hivi ndo nakuelewa sasa kwa nini unapambana kiasi hiko. Kumbe dada yako anapitia changamoto kubwa kiasi hiki, na ndio maana wewe unajitahidi sana kupambana ili kukidhi mahitaji yake. Alvin, wewe ni kaka mzuri sana, ni kaka bora sana. Kila mtu angehitaji Mungu ampatie kaka kama wewe. Pole sana.
Imekuwa ni miaka sasa tangu hii hali ianze kumsumbua. Ni ugonjwa ambao aliozaliwa nao. Kipindi tulipokuwa wadogo, niliwahi kumpiga Mayasa kibao tu, na ndipo nilipoona mama yangu ama mama yetu aliyekasirika sana, hata baba pia. Familia nzima iliniona mimi kama muuaji, kwa sababu Mayasa alihitaji faraja na mimi niliendelea kumpa maumivu. Tangu kipindi chote hicho niliapa, iwe kwa damu, kwa jasho, hata kwa kupoteza uhai pia, nitamlinda mdogo wangu mpaka siku napoingia kaburini. Wakati Mayasa alipokuwa anaendelea kupata matibabu na tulikuwa tukimudu hali yote hiyo, kipindi hicho tulikuwa tupo na wazazi. Mimi nilikuwa nasoma, hata pia yeye. Ila kila kitu kilikuja kubadilika hapo mbele baada ya kuwapoteza wazazi wetu wote. Kwa upande wangu ilikuwa ni hali ngumu sana kuizoea. Nilihisi kama nina laana au tuna mikosi kwenye familia yetu. Ila hakuna kilema ambaye anakosa mwendo. Tangu kipindi hicho mdogo wangu Mayasa aliweza kuhimili kumshawishi mgonjwa ambaye kinywa chake kinafunguka na kuweza kupitisha uji, hali ya kuwa yeye hata kushika kijiko kilichokuwa na nusu ya maji tu hawezi. Hivyo nilijiona ni mtu mwenye hatia sana kukata tamaa. Nilipambana ili mradi mdogo wangu aendelee kuishi kwa furaha, na ndio maana huwa sitamani hata kidogo kukaa mbali na yeye, kwa sababu mimi ndio kimbilio lake. Mimi ndio hiyo nguo ambayo yenye kiraka inayomstiri yeye utupu wake.
Na kwa wakati wote huo tulikuwa tupo wawili tu. Nakushukuru sana Amina. Nakushukuru sana.
Mimi nirudi tena kuwapa pole, ila naomba niwaahidi kitu. Naomba niwaahidi kuwa sitakuja kuwaacha kama utaniruhusu Alvin, lakini naomba usikatae. Okay, basi mimi niwaache. Muwe na wakati mwema. Maya, ugua pole.
Roba langu mabegani, barabarani nazurura.
Kwa hiyo huyo rafiki yako mwokota makopo amekuwa the best sana kuliko mimi eh? Maana anachukua muda wako mwingi sana siku hizi.
Usiniambie unaona wivu. Eh? Hakuna anayeweza kuchukua nafasi yako rafiki yangu. Wewe ndo the best. Wewe ndo rafiki yangu ninayempenda kuliko marafiki zangu wote duniani. Kwa hiyo haina haja hata ya kuwa na wivu.
Hapo sawa.
Unajua nini? Kama kuna mtu ameshushwa hapa duniani au ameletwa kwa ajili ya kusaidia ile furaha, nahisi huyo mtu ni mimi. Unajua nahisi kama nimebeba mzigo mabegani mwangu wa kuwasaidia. Huwezi kuamini, yani nikiwasaidia najihisi furaha sana, najihisi amani moyoni mwangu. Ya, na bado naona bado sijafanya kitu. Natamani nifanye kitu kikubwa ambacho yani sijui niwekaje, ila natamani niwe mtu wa muhimu sana kwao. Natamani nibadilishe maisha yao. Natamani niwafanye wajione watu miongoni mwa watu. Sijui unanielewa hapo Cassandra?
Sasa unataka kwenda wapi na tujamalizana?
Naelekea nyumbani, muda umeenda sana.
Hebu kuwa serious bana. Yaani tumekaa tu masaa machache hivi unataka kuondoka. Mimi nilitegemea tutalala hapo mpaka asubuhi.
Samahani labda kama ulinielewa vibaya. Na katika mazungumzo yangu sidhani kama nilisema kuwa nitalala. Na mimi nafikiri unafahamu kuwa nina mwanamke nyumbani pale. Kwa hiyo kulala nje ni kitu ambacho sijawahi pia. Sasa kama ikitokea nikalala nje italeta picha mbaya, si unajua eh? Kwa hiyo naomba niende.
Bana, hebu usiwe hivyo. Unajua kabisa ukirudi huko nyumbani kwako ni makelele tu. Upate hata muda wa kurelax. Mimi nilivyojua labda umesema tutashinda hapa, yani utakaa mpaka kesho asubuhi tukae tu enjoy. Hivi unajua hujawahi kulala kwangu hadi asubuhi eh? Hebu leo tulale hadi asubuhi afu uone inavyokuwa yani. Uone jinsi utakavyo enjoy eh? Hmm?
Najua hata uwepo wangu hapa mimi ni kuhitaji faraja. Lakini tatizo ni kwamba sijawahi kulala nje hata siku moja. Sasa wasiwasi wangu ni mkubwa ni hapo tu. Lakini kusema kwamba labda sihitaji kukaa na wewe, hapana, nahitaji kukaa na wewe sana tu. Na pia nahitaji faraja yako sana tu.
Hivi unajua ni mwanaume. Na mwanaume siku zote ana maamuzi yake. Kwani wewe huwezi kumdanganya danganya mwanamke wako? Yaani ukamdanganya danganya tu na akakuelewa? Eh? Hem, tubaki bana. Unajua mimi mwenzio nimekumisi. Unajua ni muda mrefu hujaja.
Basi sawa. Mimi nitalala.
Lakini nakuomba chonde chonde uniamshe mapema sana. Sawa?
Sawa, lakini pia unakumbuka ulisema tunataka kutafuta mtoto. Kwa hiyo usiku ni muda mzuri sana kutafuta mtoto. Sasa ukiwa unaondoka hivi unakuja unaondoka, inakuwa hatupati huo muda.
Jua alfajiri limeshamiri, mtaani tukanda mbili, katikati kapuni mimi oh. Roba langu mabegani, barabarani nazurura tu mtaani.
Mayasa, unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Unaonekana na mawazo, unaniwaza mimi au?
Mdogo wangu, hata ulimwengu mzima watu wote wangepotea, au ningekuwa nina kila kitu ambacho sijakipata katika maisha yangu, nisingeacha kukuwaza wewe.
Lakini mimi niko sawa. Si unaona nguvu kabisa hivi.
Uko sawa ndio, ila kiukweli na uhalisia wewe hauko sawa. Ila mazingira na ugumu wa maisha yetu yanakuforce wewe uwe sawa, kwa sababu ukisema unionyeshe uhalisia wa maumivu unayoyapata na hali unayoipitia, unahisi mimi kakako lazima tu nitakuwa na mawazo, lazima nitachanganyikiwa. Kiukweli wewe haupo sawa. Na ukisema uonyeshe uhalisia wako kwangu, maumivu unayoyapitia, hali unayoipitia, ni wazi unahisi mimi lazima nitachanganyikiwa tu, nitaumia. Ugumu wa maisha yetu na haya mazingira yetu sisi sote, anayeumia sana hapa ni wewe. Kuna muda unahitaji hata upate panado tu, panado ili uweze kuwa sawa. Kwa hiyo katika maisha yangu yote siwezi kuacha kukufikiria mdogo wangu. Natamani sana nibadilishe hii hali, natamani sana sana na wewe uonekane mrembo mbele yao, uonekane una wazifa, uonekane na wewe ni mtu wa maana katikati yao, wakuheshimu, wakupe heshima kama unazowapa wao. Mayasa, umaskini sio ukilema, kwamba ukivunjika mguu hauwezi kutembea tena kwa uimara uliokuwa nao, ila umaskini ni fumbo tu na kitendawili. Walau siku moja Mwenyezi Mungu atatufunua tu na sisi ubongo wetu na kutupa maana halisi ya fumbo tulilonalo mbele ya maisha yetu. Utaishi tu Mayasa, utafurahi, utaenjoy pia. Mayasa,
Inatosha kaka.
Jua alfajiri limeshamiri, mtaani toka na mbili, katikati kapuni mimi oh. Roba langu mabegani, barabarani na zurura tu mtaani, nisokuwa na thamani mimi, aibu yenu nyinyi kwangu ndo riziki yangu, inifayo mimi anipaga Mola.